Bana, napenda kuwasalimu kwa lugha ya kazi ya Jamhuri au tunasemaga nini? Tunasemaga ni slogan. E bana, leo nimeamua kuwaleta wageni rasmi kutoka nchi za nje ambayo hao unawaona mbele yako, mmoja wapo anaitwa Charles Maguli Makusanya, na huyo unayemwona ambao amevaa jezi kubwa sana kwenye hii Tanzania nchi yetu, ambaye ni jezi ya Simba Sports Club. Huyo ni mtu mmoja anaitwa Makusudi Salum Bakhresa. E bwana, haya ni majina ambayo ya mbele ambayo tunapozungumzia Makusudi, mimi nimeambia kutaja Makusudi, lakini kwao kule inaitwa Bakhresa, maana Bakhresa ni Makusudi. E bwana, huyu jamaa ni mtu mmoja ambaye ana umri wa miaka michache sana, nadhani ana miaka kama 39 hivi. Huyu amesomea ukocha miaka 7. Lugha yake anatumia sana ni lugha ambayo ya kwao. Hajui Kiingereza, hajui Kiswahili, lakini anaweza kusalimia kwa Kiswahili kwa sababu akisema kwamba habari anaweza kusema habari. Bwana Charles, natumaini wewe ni mkalimani wa huyu kocha. Labda unaweza ukanielezea ni kwamba ni kocha rasmi kwa sasa amekuja kwenye nchi au ni anatamani kuifundisha Simba?
Kiukweli ni kwamba huyu anatamani kuifundisha Simba. Maana wana Simba wengi sana saizi wanalia kama mnavyoona. Yanga wamechukua kombe mara tatu. Kwa hiyo nawe inatamani sana ichukue hata kombe, hata shirikisho tu, hata klabu bingwa. Lakini huyu ni kocha ambaye anataka aje aifundishe Simba, alete mabadiliko ndani ya Simba.
Labda bwana Charles, kocha anaweza akazungumza lolote mbele ya wanasimba wakitazama hii video, labda kunaweza kukawa na mwitikio wote, anaweza akamchukua, maana kama unavyoona Simba imetetereka sana mwaka huu, labda anaweza akazungumza jambo coaching.
Eh, anaweza akazungumza chochote yani.
Labda anaweza kumuongelesha akazungumza kwa
Injumbu.
Wow.
God have mercy upon us.
Shine Mtinkunia Simba nia muti yei zangu ininka.
How are you?
Si nyawenza nia lapapeza zachikuwa nia lapi muwenzangu nei nzeni lemba ilapa tiwo
How are you?
God have mercy upon us.
tiwa nei pa Simba mutile ngwesu yinka ninka.
Kama unavyomsikia hapa, anachosema hapa ni kwamba yeye anatamani sana aje aifundishe Simba, awe kocha wa Simba ili alete mabadiliko makubwa sana katika timu ya Simba. Of course, yani ni kwamba anatamani Simba ichukue makombe ambayo haijawahi chukua. Yani ni kitu ambacho anazungumzia, anataka aibadilishe Simba kiukweli. Anachotaka kukifanya ndio hicho, kuibadilisha Simba.
Okay. E bwana, ndugu mtazamaji, kama unavyoona mbele yako tuko rasmi na mtu mmoja ambaye ana CV kubwa sana, ambaye ni coaching na ni coaching ambaye wa kimataifa, kama alivyokuelezea mkalimani kwamba huyu bwana ni kocha ambaye anatamani leo hii aifundishe Simba kutokana anaipenda sana Simba. Labda yeye kwa kiwango chake alichokuwa nacho kocha yeye tunaamini ni mtu mmoja ambaye ana CV kubwa sana kwenye nchi yetu. Sidhani kama tunaweza tukamlipa mishahara mikubwa, labda kwa mapenzi yake tunaomba utuulizie na akaongea kwenye halaika ya TV, ya kamera ili iweze kuonyesha watu kule tujue kwamba je, anaweza kuisaidia vipi? Maana mishahara yake ni sio midogo she. Maana kama mshahara sio mdogo, tutawezaje kumchukua kocha ambaye kumlipa mishahara milioni 500, milioni 600? Uchumi wetu ni mdogo, labda anaweza kuibalance kwamba ataifundisha kwa msaada, au naomba muulize hiyo swala ili aongee kwenye halaika ya watu ili wanasimba waweze kumuona.
Na hilo sio shida. Inga.
God have mercy upon us.
How are you?
Shai nya nishenzankwa Tanzania nia ntiyo lema itiku dikulabumundamu shingela bimu ntiwa wanzamu nyankwe tiku nei tuwa ntiwa tiwa Msimba nia zachikuwa lapi munzai nzai nzai tiwo nzewe pa newa nejinku ne lahe ni lahe za kwantaha lahe ne ntizo za kwantaha neshenzankwa nei lapi muntiwo nkewa Msimba wenzangu.
Jamani, kama mnavyomsikia hapa, yeye anachotaka ni kwamba kama anavyosema, anasema yupo tayari kuifundisha timu ya Simba Sport Club kwa shilingi milioni 18.
Aha, da, aisee ni ndugu watazamaji, kama mnavyoona ni kwamba kocha amejitolea, yupo tayari kufundisha kwa mshahara wa milioni 18. Maana yake yeye ameamua kujishusha kutokana na mapenzi yake ya kuipenda timu ya Simba Sports Club. E bana, Ahmed Ally popote ulipo, kama unavyoona kocha yuko, huyu kocha ana CV kubwa sana, ni kocha ambaye alishafundisha timu. Eh bana, unaweza kunieleza labda ni huyu kocha, maanake kwenye kumbukumbu zangu nadhani nilimwonaga kwenye timu moja inaitwaje timu si Newcastle kitu kama hicho. Labda kwa timu nyingine ambayo alizifundisha fundisha.
Huyu hapa timu ambazo amezifundisha, ameenda Ulaya, amefundisha Mihonjin kama naipata hiyo timu. Alafu kuna timu nyingine ameenda South Africa. Timu inaitwa Bunjunjin. Ile pale inachezaga sana huko Uarabuni.
Ndio.
Ile ni timu ambayo imechukua makombe makubwa sana na huyu kocha yani amefikisha kiwango ambacho ile timu ilikuwa inataka. Lakini shida mpaka kaondoka kule ni vitu mshahara kama unavyojua. Shindwa
Ndugu mtazamaji bwana, labda kitu labda usikae mbali kwa kufuatilia swala kama hili, maanake ni vitu ambavyo tunatamani leo hii sisi wana Simba tukawa na mafanikio kama wenzetu wana Yanga. E bwana, kocha ni huyu hapa kama mnavyomuona mbele yenu, ni kocha ambaye amekula jezi kabla. Hebu jiulize hapo hajapata ajira amekula jezi. Je, akipata ajira itakuwaje? Mimi nafikiri hili swala ni swala ambalo lishakuwa kwenye media. Nadhani wana Simba wanaliona, nadhani viongozi wa Simba wanaliona. Bwana, huyu ni kocha ambaye labda tunataka tujue kitu kimoja kutoka kwa kocha. Ni ofa gani ambayo anaweza akaifanya leo hii wana Simba wakikubali kumpokea kocha na wanahitaji labda ofa yake ya wachezaji watatu. Labda unaweza ukatuulizia saizi tukajua kuna wachezaji gani ambao amewaandaa kwa ajili ya kuweza kuifikisha Simba mbali na kwenda kuchukua mataji kadhaa kadhalika, yani ili ionekane Simba wawe Simba kweli. Labda unaweza kutuulizia.
Hilo halina shida wala hamna shaka. Ungangi.
Na shine tinku nyantu wawe nzankwa nya we lindiwona wantu wa tutawa nzakwa wao maufundi iwo no white shituta kojani nya nge nzawi muti kunea nzacheku sasa Simba nya waba kunzewi ndeshiwa ninkai.
God have mercy upon us. How are you?
Anachosema hapa jamani ni kwamba yani anawaletea Simba wachezaji wazuri wazuri na ambao wana uwezo kabisa wa kumfunga Yanga, yani aidha ni timu yoyote.
God have mercy upon us.
Mchezaji wa kwanza ambaye ametoa ofa na kuja kuchezea Simba ni Mafundi. Baada ya hapo anakuja Tini White, nadhani wote sidhani kama mnamjua, afu anafuatia Mkojani, kama mnavyojua yule ni mtu wa kutupia sana yani. Sana.
Hapo kweli Simba itakuwa imekamilika.
Hapo itakuwa imekamilika.
Jamani, ndugu watazamaji, kama mnavyosikia na mnavyoona ni kwamba kocha yupo tayari kutuletea wachezaji watatu ambao wanaweza kuifikisha Simba mbali, akiwemo Tin White, akiwemo Mkojani, akipatikana winga ambao maarufu sana anaitwa Maufunde bana, Simba mtafika mbali. Oya Simba, kula chuma hiyo. Ndio.